You see me relating this? Because I'm feeling and I'm seeing it. If the youths can bring it solid enough to find the way to change the running environment from this narrative of who should take over, who should succeed who, remaining in the same notion of no growth. Because the moment you stay long in power, you introduce what we call slow change. Being that you've seen these things for so long, you still feel that we can do it the way you've been doing it. Whatever small change that occurs, you sit back and say, at least sumona ni different, at least tumejaribu. You see that? So this notion of tumejaribu, we are tired of it. If I'm speaking to a youth somewhere, do you see any relation between this so prolonged leadership? Do you see Siaya moving anywhere? Do you see Kenya moving anywhere? Tukiwa bado youths between 18 to 40, 45, 50, 50, 45, let me talk of 18 to 40. The person speaking on our behalf is half our age. Because youth leader is at 80 plus, 82, 83. The people he is leading, 40 and below. And he is taking even the age that, you know, this should be, I think, a system. A system. Youths are in a cluster that is from 18 to 40. They have different ideas. These ideas are valid. The only thing is that they have nowhere to implement them so that they can feel now the healthier part of the idea. For example, there are some things I can point out in Siaya. We have modern housing for the housing department in Siaya. I think it's for national government. Leave alone the housing project for the president. We have the housing department built somewhere in Aringo, Awelo. It's a good project. It's changing the look of the society. But akunge kwako, why kwako a forum to share the ideas on how that thing can appear well to benefit everybody in the society? Mbona mjenge mayumba za kuishi kwa barabara? Tarmac road, umejenga nyumba. Si wangesema like, let's use the front part ikuwe commercial. Chini watu wanaweza weka maduka, businesses. The first floor watu waweke ma offices, something of saloons and things of businesses. You know, the front face hiyo ya side imeangalia barabara, waiwachie biashara. Then from that ikirudi huko ikuwe business, ikuwe, I mean, residential. Watu wa rent na waishi from that part. Sasa mtu wako kwa nyumba, you know, that is my thought. Because Awelo is still a growing society. Na growing society inafaa inawekewa vitu zina bring in more growth, not kucongest tu kitu moja mahali pamoja. Like for now Siaya, if you can take an aerial view of the central part of Siaya town, you'll find that almost everything is in one point. This does not allow the expansion.
Unapata hapa market inajengwa katikati, just a road separate the market and the stadium. Just another road separates the market KMTC. Just another road separates the market and referral hospital. Just a small road separates the market and the modern housing. Now, how will the transport sector, more so the boda bodas and the tuk-tuk people and the small taxi investors, benefit from this? Because mtu anatoka pale kwa nyumba anakata barabara ako kwa soko. Mtoto wa KMTC anatoka hapa kwa shule anatembea steps mbili ako kwa soko. Now, did they people think, because at any project kuna vitu zinafaa kuangaliwa. Security. Siaya is not well off in security wise. Alafu kukachukuliwa soko kukajengwa between KMTC and stadium. Kumetokelezea ball ingine yenye iko na vurugu completely. Kumekuwa na like for example the Gor Mahia and maybe na the Masemeji Derby, something of that kind. Who is the immediate person to be affected? Leave alone the construction of the stadium. Maybe imejengwa na concrete, haiwezi bomolewa juu ya ball. Now, if that chaos crosses the stadium perimeters, the first injured person ni mama mboga pale kwa soko. It has happened severally, na still bado soko inajengwa without any strategy. Na uchumi yetu ya Kenya na vile gava inasumbuana na mambo ya mashule na mambo ya fees na mambo ya nini, KMTC wamegoma. Other than shule enye maybe wataharibu in case wamefukuzwa na wakawekwa nje ya shule, because maandamano mostly hazifanyikangi within the perimeters of the campus, zinafanyikanga nje. Unapata wako huko kwa gate wamebeba na makelele. Now, nani anaaffectiwa wa kwanza? Mama mboga hapa sokoni. Who was the planner? Okay, it's a good thing. Kujenga ni kitu mzuri, but are we heading? In Kenya to own a business, Yani ukiwa na 10K, if you follow the procedure yenye government, the procedure that the government wants you to take for you to start doing that business, that 10K utakuwa umebaki na 2K. Or hata kubukua hiyo 10K wamechukua yote. Huu umepata kazini yako amekuambia kuna container ingine nilitengeneza pale nyumbani, kama unaweza pata mahali unaweza weka, uweke biashara. Hii container umepata for free. Uka think of a retail business kiasi ama kitu kama cereals. Na uko na process ya kubeba hii container from nyumbani mahali iko. Kwanza unatafuta space, uone space mzuri kabisa, huh? Useme this is now a right place. Uulize ulize people within, hakuna kitu inafanywa hapo. Gava inataka uende uipe report, ikuje iangalie which is right. I confirm the space. Hiyo kukuja unalipa. Hiyo ni elfu kama 3 imeenda. Fuel na sijui whatever. Before ulete hiyo structure unalipa ground fee. Is around 5,000, 7,000, something of that kind. Imeenda. Hiyo structure, eh? Ofisi ulienda kulipa hiyo ground fee and whatever. So wewe unaenda kubeba container yako unaleta kuweka hapa. Remember, out of your capital what you had tayari 10K iko down. Hiyo hakuna, you can't even account for, hiyo imeenda. So uko kwa ile process unajua ushalipa ground fee whatever, Unabeba container, unasimamisha hapo, unafanya kazi yako. Hiyo inamalizwa tu hivi, kuwekwa tu hivi, unarudi nyumbani. Kesho asubuhi ukiamka unapata hapo CG, sijui inaandikwanga county government, CGS X. Sasa kuna mwenye tena anataka umuone. Na ukianza hii process ya sasa, jamani, si nilienda huku nikalipa hii, nani alikuambia? Huyo hana authority hapo. Hapa ndo ulifaa kukuja. Then you ask, now what should I do? If you can't pay this amount here, kama huwezi lipa hapa 5,000, hiyo kitu tunatoa hapo kesho. Sasa we've reached a point in government where kila mtu anaangalia tumbo yake, because unapata hii department imekuja, wao ndo wako na authority, wakakupea receipt ya ground rent. Kesho department ingine sasa ifai kukua, wana doubt wale wengine, yani wako they are, as niseme aje? They are now opposite to the other team. That wao ndo walifaa kukupea hiyo authority kujenga hiyo, kuweka hiyo container hapo. Sasa wao pia wanataka 5K yenye kama huwezi wapea, kesho wanatoa hiyo kitu hapo. Now who is who? And pesa county inapata, I think kuna budget ya sensitization, education amongst the environment. Mwanabiashara ajue, nikitaka hii naenda hapa, nikitaka hii naenda hapa. That is the purpose of hao watu wenye wako hapo na matumbo kubwa na doing nothing. So sad. Mbona msichukue time mkuje kwa soko mwambie watu hapa space iko hivi, tunataka tumeshatengeneza hapa, tumeplot hapa according to, from our planning department, tumepata hapa, tunaenda kuwagaia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. According to this space tunaenda kufanya this and this and this and this. Watu wapate hizi spaces in a right way.